Okay, naam, ni katika sakata la uchaguzi kuelekea uchaguzi wa Tanzania bara na visiwani, ambapo Watanzania wanaotaka mabadiliko wasiyoyapata ndani ya CCM watayafuata nje ya CCM. Hii tukijikumbusha ni kauli mbiu ambayo aliongea JK Nyerere, Julius Kambarage Nyerere. Sasa tukienda katika chama cha Chadema, huyo ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Ameweza kusema kuwa ili kuharakisha utekelezaji wa ajenda kuu za Chadema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 zilizomo katika kauli mbiu ya uhuru, haki na maendeleo ya watu, atakuwa rais wa katiba mpya, hali ambayo itakayo mtofautisha na marais wengine wote watano ambao wameongoza Tanzania tangu uhuru hadi sasa. Akiwataja kwa majina marais wastaafu hao ni Mheshimiwa Lissu amesema kuwa wote waliongoza nchi kwa kutumia mfumo wa utawala na siasa ambao misingi yake ulikuwa kwenye katiba ya mwaka 1962 unaotumika hadi sasa, ambao umeweza kupora mamlaka ya wananchi kujiamlia mustakabali wa masuala yote yanayogusa nyanja mbalimbali katika maisha yao na kuyakabidhi kwa rais ambaye ana nguvu kubwa za kuamua kila kitu kutokea makao makuu ya nchi, hali ambayo inawanyima haki wananchi na kuweza kuwaminya uhuru wao na kuchelewesha maendeleo yao. Mheshimiwa Lissu amesisitiza kuwa masuala yote ambayo anayazungumza kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa ajili ya Tanzania mpya ambayo itaweza na itaiweka mbele katika uhuru, haki na maendeleo ya watu yanayowezekana kutekelezeka kuanzia Oktoba 28 mwaka huu, na mwananchi watakapopiga kura nyingi kumchagua kuwa rais wa sita wa Tanzania, ambapo ndani ya siku 100 kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya Chadema ya mwaka 2020 serikali yake itaanzisha huo mchakato wa katiba mpya ili kufanya mabadiliko makubwa ikiwemo kurejesha mamlaka kwa wananchi. Na agano, katika kumnukuu alisema kwamba agano langu kwenye ninyi, kwenu ninyi wa Tanzania, hususani wa Kigoma, alipokuwa akiwahutubia Watanzania wote kwa ujumla, ameweza kusema kuwa anawaomba kusisitiza kuwa sitakuwa kama rais aliyopita, na naye Kikwete, naye Rais Mkapa, naye Rais Mwinyi, wala si Rais Nyerere. Amesema kuwa agano langu na ni nyinyi Watanzania wenzangu ni kwamba nitakuwa rais wa katiba mpya, ambapo Nyerere aliwahi kukiri alipohojiwa na shirika la utangazaji la Uingereza kuwa katiba yetu ilikuwa imempatia mamlaka makubwa mno yanayoweza kumfanya awe dikteta, na wengine wote waliomfuata wameweza kutawala katika mfumo huo huo unawafanya wawe madikteta. Amesema sasa sitaki kuwa kama wao. Okay, tunamnukuu anasema kuwa ninaposema kuwa sitaki kuwa kama Nyerere au Mwinyi au Mkapa au Kikwete au Magufuli, ninamaanisha kuachana na mfumo huo wa kidikteta ambao ulimpatia rais wa Tanzania mamlaka ya kuamua kila jambo katika nchi na kuyatoa mikononi mwa wananchi katika nchi yetu. Huyo ni rais na ni Arifu na Arifa na Omega, ambapo alisema kuwa ni mfano rais na ni uteuzi ambao anaweza kuteua kila mtu au watu wote walioteuliwa wanafanya kazi kwa niaba ya rais. Amesema kuwa hii Si sawa, mimi nitakuwa rais wa katiba mpya ambayo itakuwa na msingi wa mabadiliko makubwa ya kurejesha mamlaka ya watu kujiamlia masuala yao yanayohusu maendeleo yao hapo hapo walipo, baada ya wote kugeuka kuwa ombaomba kwa rais. Amesema yote haya yanawezekana mkinipigia kura za ushindi wa kimbunga na kunichagua niwe rais wenu hapo Oktoba tarehe 28 mwaka huu. Amesema kuwa ni hatari sana, tumefikia mahali ambapo katiba yetu inasema rais halazimiki kufuata au kuzingatia ushauri kutoka kwa mtu yeyote, hivyo hawajibiki kwa mtu yeyote, ambao mfumo huu umewanyima kabisa wananchi mamlaka ya kuamua kuhusu maendeleo yao. Amesema kwa nijuavyo ni Mungu tu ndiye ashauriki. Baba Askofu hapa ananiambia kuwa hata Mungu huwa anashauriwa na Roho Mtakatifu. Okay, naam, anasema ndiyo maana sisi Chadema tunapendekeza kwenye ilani yetu kwamba nchi yetu iwe na utawala wa majimbo, amesema Mheshimiwa Lissu. Hivyo akizungumza na Ngosha TV katika mikutano ya kampeni iliyofanyika siku ya Jumamosi Septemba tarehe 19 mwaka 2020 katika maeneo ya Tongwe Mpanda vijijini mkoani Katavi, kisha Mwandinga na Kalinzi kule Kigoma Kaskazini na Mnanila hilo ni Buhingwe, na kumalizia mkutano wa mwisho eneo la Mwanga Center Kigoma mjini mkoani Kigoma. Hivyo Mheshimiwa Lissu amesisitiza ajenda ya kuyapatia kipaumbele maeneo ya pembezoni mwa nchi hususan yaliyoko mipakani kwa kufanya maeneo maalum kiuchumi ambapo wananchi watakuwa huru kufanya biashara kwa kuuza katika nchi ambazo Tanzania imepakana nazo ili wajipatie kipato, kuongeza uzalishaji na kuboresha uchumi wa mtu mmoja na hatimaye taifa lote kwa ujumla. Aidha, Mheshimiwa Lissu ametoa wito maalum kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kuendeleza msimamo wao usioyumba wa kuunga mkono mabadiliko tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini, ambapo ameweza kuwataka kuongoza kwa mfano hai katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kuwachagua wagombea wa upinzani watakaokuwa na uwezo wa kuiondoa CCM madarakani kuanzia udiwani, ubunge na uraisi kwenye maeneo yote katika mikoa yote mizima. Na akihitimisha mikutano ya leo akiwa mjini Kigoma, Mheshimiwa Lissu ameweza kutoa rai kwa watumishi wote wa umma wakiwemo askari polisi, wanajeshi, walimu, wauguzi na kadhalika na wengine wote watakaokwenda kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kusimamia upande wa haki bila kupendelea upande wowote, kwa sababu haki watakayoitenda ndiyo itakayoliinua taifa letu. Okay, ni taarifa kutoka kule makao makuu ya Chadema ambako mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema kuwa ili kuharakisha utekelezaji wa ajenda kuu za Chadema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 zilizomo katika kauli mbiu ya uhuru, haki na maendeleo ya watu, atakuwa rais wa katiba mpya, hali ambayo itamtofautisha na marais wengine wote watano ambao wameongoza Tanzania tangu uhuru hadi sasa. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hapa hapa mubashara kabisa unazipata hususan asubuhi na mapema. Unapata vile vichwa vya habari kuweza kunyumbulia vile vichwa vya habari katika habari kuu ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni Nyinyi kile kitu kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Leo jicho letu lilikuwa kule katika chama cha maendeleo cha Chadema, na kazi yetu tunaweza kuwajuzeni, na natumaini twende sambamba. Basi taarifa zote utazipata kabisa hapa hapa. Basi cha kufanya we subscribe hapo, kama simu yako message kwa Kiswahili, hilo neno toka limeandikwa fuatilia, bonyeza hilo neno fuatilia uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.